Amen kanisa. Amen, amen taifa la Bwana. Ni mtumishi wa Mungu Kalumba Mirindi Heritier Simple, namtumikia Mungu katikati ya watumishi wadogo, na mimi Mungu ameniteua, amenipatia mzigo ya kumfanyizia yeye kazi kwa njia yoyote ambayo yataruhusu sisi kuifikia, na kwa njia ya mtandao ya Gusenga Rw, nahisi Mungu atazungumza nani, Mungu atawafikia. Tena ina moyo wa shukrani sana kwa wote ambao wametumia jinsi yao, wameweza kutumia pesa zao ili kwamba kwa njia ya mtandao neno la Mungu liweze kuwafikia wote ambao Mungu alikusudia wafikiwe na neno lake. Tunawapenda sana, tunawashukuru kwa nafasi pia mmepata kwa kuweza kusikia neno la Mungu. Inaweza kuwa ni ya mara kwanza, inaweza kuwa ulitusikia wakati mwingine kwa lugha nyingine, lakini ninakusii unaposikia, unapofungua telefoni yako ya mkononi, unaona unaenda kwenye mtandao ya Gusenga Rw, na kusii unapotuona, unaposikiliza, weza kulike, weza kusubscribe, uweze pia kutamani. Hii itaonyesha kwamba unatujali, tena Mungu atakuwa amekubariki. Amen, amen. Tunamshukuru Mungu ambaye ametuwezesha kufika hapa kwa mtandao ili kwamba kwa njia hii tuweze kuzungumzia maneno ya Mungu. Najua ya kwamba umeisha kufunzwa. Najua ya kwamba unajua vitu vingi, na labda kulingana na miaka yenye unafanya katika wokovu au haujaokoka, unaweza kuwa na vitu vingi unanishinda kulingana na miaka niko nayo na miaka uko nayo. Lakini Mungu ni Mungu wa neema anayetuzungumza kwa njia moja na njia nyingine. Amen, amen.
Amen.
Naweza kuwa na miaka kidogo, uko na miaka mingi, lakini neema zinapishana. Mungu anaweza kunipitia ili kwamba usaidiwe kupitia message amenipatia, kama vile na mwingine. Kila mtu Mungu amemteua na makusudi yake. Pamoja ukawia, acha tuseme neno la Mungu ambayo linapatikana katika nyaraka ya kwanza ya Yohana sura 3 na mstari wa 7. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Watoto wadogo, mtu asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Amen. Acha tusome Wagalatia sura 5 na mstari wa 13 hadi mstari wa 20. Maana ninyi ndugu mliita mupate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kuufata mwili, bali tumikieni kwa upendo. Maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili: mpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamuwezi kufanya namna ya toka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo hasa uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama Nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hii hawataurithi ufalme wa Mungu. Amen. Bwana sifiwe kanisa, Bwana sifiwe taifa la Mungu mahali pote tunapatikana, Rwanda, Congo, East Africa, mahali pote tunapatikana. Mungu amefanya kwamba tukutanane kwa njia ya mtandao ya Gusenga Rw. Na ukumbusha tena, unatubariki sana wakati una like, wakati una share, wakati una subscribe, utakuwa umetubariki na Mungu atakubariki. Acha nikupatie wazo la siku linasema kwamba inakupasa kujua. Haleluya. Inakupasa kujua. Inakupasa kujua. Nataka usaini hilo, inakupasa kujua. Najiuliza, naweza kujiuliza kujua ni nini? Au nijue nini? Au nijue nani? Kujua ni kutambua zaidi. Kujua ni kuelewa kwa undani. Kujua ni kuelewa kitu katika kiwango kingine kwa kuelezwa na mtu fulani, au unasoma juu uelewe. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu viwili unahitaji kujua katika neno hili la kwamba sherti ujue. Kuna mtu anajua vema na kuna mtu anajua vibaya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua mtu iko vibaya sana wakati anafikiri anajua, lakini hajui wala anajua vibaya. Bwana tusaidie sana. Hata Biblia inasema ya kwamba mtu asiyejua vema, Biblia inamuita mpumbavu. Katika Mezali Biblia inasema ya kwamba mtu mpumbavu hata ungelimtwanga kwenye kino haiwezekani akaregea. Bwana asifiwe sana. Ndiyo maana inakupasa ujue. Ujue nini? Ujue nani? Bwana asifiwe sana. Tumesoma mtumishi wa Mungu Yohana katika nyaraka zake amesema ya kwamba ninyi watoto wadogo sitaki mudumu katika hali ya kutojua. Anasema kwamba mtu anayetenda haki yeye ni mtu mwenye haki. Yeye ni mtu wa Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo yeye mwenyewe alifanya haki. Haleluya. Kila mtu anayetenda haki yeye ni mwenye haki kwa sababu ni wa Yesu, kwani Yesu Kristo ndiye wa kwanza kutenda haki. Haki ambayo inahitaji kuijua juu uitende ni haki gani? Kuna neno moja Mungu ameiomba, ameidai watu, na Mungu asipoiona ndani mwako, Mungu anaumia moyo. Nataka nikwambie Mungu anaumia moyo. Nataka nikwambie leo ujue ya kwamba Mungu anavyoangalia dunia, Mungu anavyoangalia nchi, Mungu anavyoangalia kanisa, Mungu anaumia moyo.
Hallelujah.
Dieu regrette de la manière dont il voit les choses se déroulent dans ce monde. Hallelujah. Tunaweza kuchanga lugha kiasi Mungu anatujalia, inatokana na jinsi mtu anaelewa, lakini najua najitafsiri kwako vizuri. Mungu anasikitika kwa nini? Ametulomba vitu viwili katika Malaki sura 1 mstari wa 6. Anasema kwamba ikiwa mimi niko baba yenu, heshima yangu iko wapi? Kitu cha kwanza ujue, Mungu iko anaangalia dunia, anaangalia kanisa. Anapoangalia ndani ya watumishi, ndani ya waumini, ndani ya wamama, ndani ya wababa, Mungu amekosa heshima yake kama baba. Nikisema heshima juu ya Mungu, haiko kitu ambayo iko hewa, iko mzimu, iko fantome. Ni kitu ambacho sherti kionekane, Kama heshima inapashi ionekane kwa jinsi tunasema, jinsi tunaongea, jinsi tunatembea, inabidi heshima ya Mungu ionekane katika matendo yetu, katika kusema, kuongea. Matendo yetu yashuhudia kwamba sisi ni wacha Mungu. Bwana sifiwe sana. Neno la pili Mungu anatafuta kwako anapoangalia dunia, anapoangalia kanisa halipate ndani, tunaona Mungu anasema, ikiwa mimi niko mfalme wenu, oga wangu uko wapi? Kicho changu kiko wapi? Kwa nini tumuogope Mungu? Biblia inasema ya kwamba msimuogope mwanadamu yoyote awezaye kuua mwili, lakini muogope yule ambaye anaweza kuua mwili, baada ya kuua anaua na roho, anaihukumu na kuitupa jehanamu. Haleluya! Tunatembea na vitu hivi viwili. Ikiwa heshima na oga haviko ndani, wewe Mkristo ujue ya kwamba Mungu anasikitika juu yako, hauko mpango wa Mungu.
Amen.
Haleluya! Tusipojua ya kwamba Mungu atahukumu dunia, ni hapo tunatembea katika hofu na kutetemeka, katika oga wa zambi. Zambi unazifanya zinadhihirisha kwamba wewe haumjue Mungu, haumtambue Mungu, kwa sababu Mungu ndiyo ni baba yako, lakini ni Mungu ambaye atayahukumu matendo yako siku moja. Bwana tusaidie sana. Njoo mtumishi wa Mungu anasema, sitaki ya kwamba ninyi watoto wadogo. Nikisema mtumishi wa Mungu akisema watoto wadogo, haiko anasema mtoto mchanga, no. Anasema watu ambao wamempokea Yesu Kristo. Maana Biblia inasema ya kwamba katika Injili ya Yohana sura 1 mstari wa 12 inasema ya kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo ya kufanyika wana wa Mungu. Maana wao hawakuzaliwa kwa nguvu ya mwanamke na neno lake lilikuzaa.
Hallelujah.
Bwana tusaidie sana.
Hallelujah.
Ndio maana anasema kwamba ninyi watoto. Kwa nini Paulo anasema watoto? Hii ni ulimi ya kibaba, ni ulimi, ni usemi ya kiutume, lakini anasema enyi unaomcha Mungu. Anasema vous les humbles. Anasema ninyi mnaomcha Mungu, sitaki mutembee pasipo kujua. Anasema kwamba yule ambaye anayetenda dhambi naye ni wa shetani, kwa sababu shetani alifanya dhambi tangu awali. Tangu zamani shetani alifanya dhambi. Anasema chini ya kwamba na kwa sababu hiyo ndiyo maana Kristo alikuja ili kuziharibu kazi za shetani. Haleluya.
Amen.
Leo ujue ya kwamba ikiwa wewe ni msema uongo, huku unafanya kazi za shetani, or Kristo ambao ulimwamini alikuja kuziharibu. Yesu alikuja na mission ya kuharibu kazi za shetani zile zenye kunafanya. Bwana tusaidie sana. Uko na deni ya Mungu na ni deni ya kujua mambo kuna yafanya. Ndiyo unafikiri unajua, lakini unaweza kuwa ulijua mzuri, lakini neema ya Mungu imekufikia leo. Uyachunguze matendo yako, uangalie jinsi unavyotembea, uangalie jinsi unaishi, uyachunguze matendo yako. Yawezekana uko katika matendo ambayo Kristo alikuja kuyaharibu. Bwana tusaidie sana. Ndiyo maana anasema Paulo kwa Wagalatia, anasema maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru. Haleluya. Mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru mulipewa ni uhuru wa kufanya nini? Bwana tusaidie sana. Leo tuko tunaona sheria ambazo tuko tunapewa za kidunia. Dunia inatuzungumza juu ya demokrasi, dunia inatuzungumza juu ya modernite, dunia inatuzungumza juu ya civilisation. Hizi ni sheria zenye dunia inazileta, lakini ziko na interpretation mubaya, zina tafsiri mbaya, wamezigeuza.
Nini demokrasi maana yake nini kulingana na nchi? Demokrasi maana yake nini kulingana na kanisa? Bwana tusaidie sana. Haleluya. Maana Paulo anasema ninyi mmepewa uhuru, lakini uhuru wenu usiwe wa kufuata mwili. Haleluya. Hatuko huru ili kwamba tutembee sawasawa na jinsi mwili yetu inataka. Haleluya. Leo nchi zetu zinasema kwamba mtoto akiingia nyumbani baba simkemee. Na baba akijaribu kukemea mtoto, mtoto naita polisi. Si huru ile, ni independence. Lakini Biblia inasema ya kwamba enyi watoto muwatii wazazi wenu ili kwamba miaka yenu ya kuishi duniani iongezeke. Bwana tusaidie sana. Uhuru tumepewa sio uhuru wa kutembea sawasawa na jinsi mwili yetu nataka, maana ni uhuru ya kutawala mwili. Haleluya. Wakati wowote hauna nguvu juu ya mwili yako kuitawala, ujue ya kwamba wewe uko na dosie na Mungu, unafarakana na Mungu. Ndiyo maana Yakobo anasema ninyi ambao mnajifanya kuwa rafiki ya dunia, hamjue ya kwamba mnafanyika kuwa adui ya Mungu. Ni automatique kama unakuwa rafiki ya dunia, pale pale unafanyika kuwa adui ya Mungu. Dunia, Biblia inasema haiko kitu kingine, ni mwili. Haleluya. Yaani ukiongozwa na mwili, ukiongozwa na tamaa ya mwili, inakufanya kuwa adui ya Mungu. Maana mwili haifanyage mapenzi yake. Unajua rafiki mzuri uko naye hapa kudunia ni mwili. Rafiki ya kwanza uko naye hapa kudunia ni mwili unavaa. Lakini pia rafiki mubaya mwenye uko naye hapa kudunia ni mwili. Mwili kunaivika mini. Mwili nasema nivalishe mini. Unatembea makwise, makwise ya mama, makwise ya mtoto. Mwili nakwambia sitaki kuwa mzee, nivalishe mini. Unaona mzee mwenye machafu ilishaporomoka, lakini anapiga mini. Hiyo ni mwili. Mwili nakwambia no, mimi nataka univalishe mkondo wazi, univalishe kitofu wazi, univalishe mgongo wazi. Ndiyo ni rafiki yako. Unasikia butamu kutembea kitofu wazi. Mama, unatoka nje asubuhi, unaenda mkazi, watoto wanaangalia mapaja zako. Na mtoto naye, kwa sababu tuko mu independence ya ulimwengu ambaye inatafsiriwa vibaya, naye anatoka na makwise. Yani baba anaona makwise ya mkeo, anaona makwise ya baba. Ni laana. Holele. Iko laana mie baba nione mapaja ya mke wangu, baadaye nione na mapaja ya mtoto wangu. Hii ni demokrasi gani? Biblia inasema ya kwamba ninataka wanawake wavae kwa kujisitiri. Ndashase abagore bambare barikwizize. Eske hili unalijua au haulijui? Toka ndani ya fanatisme. Kanisa yenye ya kwambia kwa mama kwamba hauna droit kuvala mini, toka ndani. Juu siku moja utasamba kwa sababu kutaka kujua. Ndio maana anasema inakupasa ujue. Inakupasa ujue. Siku moja wakati wanatundika Yesu Kristo, mfalme anaandika aseme huyu ni mfalme wa Wayahudi. Wakakuja wakasema no, tosha ile, usiandike mfalme. Akasema kilichoandikwa kimeandikwa.
Amen.
Na Mungu ameandika mwanamke avae vya kujieneza, mwanamke avae vitu vya kushuka, kwa sababu mapaja ya mwanamke haipaswi kuona na kila mtu isipokuwa mumeo. Bwana wako ndio mwenye iko na haja ya kujua makwapa yako. Bwana yako ndio iko na droit ya kujua na mapaja yako.
Bwana wako njo iko na droit ya kuona kitofu chako. Bwana wako njo iko na droit ya kuona kaleso yako. Bwana wako njo iko na haki ya kujua mgongo yako. Unapoweka hivyo vitu nje, ujue ya kwamba Mungu anakulaani. Wewe si mtiifu, uko ignorante, haujue kitu. Bwana tusaidie sana. Biblia inasema nini? Katika Wakorintho wa kwanza 11:11 inasema ya kwamba eske haiko majira haiwatunze, majira haiwafundishe, mazingira haiwafundishe kwamba iko haya, c'est la honte pour un homme d'avoir des chevelures. Iko haya kwa mwanaume kuwa na nywele ndefu. Kama kanisa ya kwambia kwamba kuwa stara iko kuacha nani madrede, uyo kwambia kanisa na kupeleka jehanamu, toka ndani. Juu kilishaandikwa. Biblia inasema ya kwamba ni haya, it a shame for a man had a dread. Dread means cheveux en désordre, the hair in disorder. So unakuja kanisani, unapiga nani legeza, unapiga pocket, kaleso nje, unapanda kumadhabahu. Nitakukimbiza kwa sababu Yesu amekataa roho ya soko. Haleluya. Jésus avait frappé les gens.
Amen.
Jésus avait laissé passer la chicotte dans l'église. Roho ya soko imeingia ndani ya kanisa kwa sababu watu wamejua, lakini wamejua vibaya.
Hallelujah.
Mungu ameandika. Mungu ameandika. Anasema kwamba ni haya kumwanaume kuwa na chevelure. Haleluya. Eske unanielewa? Inakupasa ujue. Inakupasa ujue jinsi gani kunatumikia Mungu. Unafikiri Mungu ni mkula rushwa? Hata uimbe namna gani, kama ndani yako hamuna utiifu, kama ndani yako hamuna obedience, nakwambia kwamba kitakuimbe ufufue wafu, siku ya hukumu utahukumiwa mtu mwenye hakutii Mungu. Kama tutaimba, tuimbe chini ya neno. Kama tutahubiri, tuhubiri chini ya neno. Kama tutafanya, tutatoa, tutoe chini ya uongozi ya neno la Mungu, maana hata Mungu hafurahii sadaka za wapumbavu. Mungu hana haja sadaka yako. Kama uko mbaraga, uko kahaba. Leo nataka nikwambie, Mungu hana haja ya sadaka yako kama wewe ni muzinifu. Kama Mungu hana haja ya sadaka yako kama wewe ni kavalabuchi. Mungu hana sadaka yako kama wewe ni mtu wa madrede kanisani. Uko mwanaume unapashwa nyolewa. Inasema ya kwamba ni haya juu ya mwanaume kuwa na dread. Wakorintho wa kwanza 11:11 unashuka, Mungu anasema ni haya. Mungu anaregrete, anasema hata majira haikuna bafundisha. Ndabibie biri kubigisha ko ni isoni umugabo kwagira umusakwe muremure. Izina na bastar, eske uzi ico bita star? Umustari niki? Umustari, star ni mtoto wa Ibrahimu. Haleluya. Mungu anamwambia Ibrahimu, toka nje, angalia, angalia juu. Unaona nini? Naona nyota. Mungu akamwambia ni watoto yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Huyo mtoto wa Ibrahimu ni mtoto anayetii, anavaa vizuri kama mimi. Unaniona? Sijui kama unaniona vizuri. Hapa niko mtoto wa Ibrahimu. Ibrahimu hakuzaa bandi. Vile uko unavaa sio star, unavaa pantaloni na shuka, uko bandi. Uko unavaa mini jupe, unavaa buchikopa, hauko star, uko bandi, uko pumbafu. Kwa sababu Mungu anasema ya kwamba atakuhukumu. Inasema ya kwamba wewe mwanamke, wewe mama, Ficha mwili yako, maana mwili yako ni utukufu ya Bwana yako. Haleluya.
Amen.
Sasa unaweka mwili ya Bwana yako nje, inaonwa na wanaume ngapi? Uko kahaba, uko mbaraga, uko mzinifu, utubu leo. Mtu wa mwili wewe. Bwana kusaidie sana. Anasema kwamba katika hii yote enendeni kwa roho, mugende mu mwuka, kuko ntabwo murasohoza irari ry'umubiri. Haleluya. Uko wambara, ukugenda, ukuvuga, ntabwo bigaragaje wewe ni Umukristo. Jinsi uko unavaa, jinsi uko unafanya nini. Nashangaa unakuta mtu mama kiongozi. Mama kiongozi, utachaulia watoto namna gani? Unavaa mini makwise ziko nje. Hata Yesu analia na mimi nalia. Uko kabuchibuchi, utashaulia mtoto wa jirani namna gani? Nanyi mabwana, nini imewaloga? Sasa unaona mke wako anatembea mapaja nje. Hata wazee wengine hawataki umsalimie tate. Ukimwambia jambo tate, we pumbafu. Nje ndabona nyagakuru wawe. Tantine jambo. We, nana mekuloga? Biblia yavuze umushakwe w'umweru niki? Ni kamba Imana rehaye abantu bayo ikunda, ariko wowe uri kugenda kuvanaho unalaaniwa. Njyewe ndashasi imvi. Mungu Imana izimpereze papa. Mungu azimpereze mvuge nanje ndabaye mu bantu Imana ikunze. Haleluya. Kuota imvi haiko bahati ya kila mtu. Kuko wenye walikufa na miaka 15. Kuko walikufa na miaka 20. Kuko walikufa na miaka 2. Kuko walikufa na miezi 2. Unapata neema ya kuota hivi. Kisha unasema no. Basi nizowe mama na miaka ya kuletea tenti ya rushe kukichwa. Iko wazimu. Tentire kukichwa ya mama mzee. Hataki aonekane mzee. Mungu atusamehe sana. Tunashukuru. Nilitamani tu nikwambie unapashwa kujua. Unahitajika kujua. Ujue uko nani. Haleluya. Ujue uko nani ndani ya nyumba yako. Ujue uko nani ndani ya nchi. Ujue uko nani ndani ya kanisa. Ujue uko nani ndani ya Mungu. Unajua makosa unayofanya inahusiana na jinsi hauna haki ya kujua, haujui. Uko na ignorance, ndio maana unatembea jinsi unavyotaka. Haleluya. Mungu akusaidie kujua ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Na watoto wa Mungu wana jinsi wanatembeaka. Watoto wa Mungu wana jinsi wanaongeaka. Watoto wa Mungu wana jinsi wanavaaka. Haleluya. Unajua maisha ya wokovu haiko neno moja ya kimvuli, lakini maisha ya wokovu iko mtindo wa maisha. Haleluya. Wokovu leo ujue ni mtindo wa maisha. Haiko vile tunasema, haiko vile tunaongea, haiko vile tunatembea, tunafanya, lakini wokovu iko mtindo wa maisha. Jinsi ulionekana asubuhi, uonekane midi vile vile, uonekane jioni vile vile. Yaani maisha ya wokovu, wokovu ni mtindo wa maisha. Bwana sifiwe. Ukiwa mtu wa kugeuka geuka, ujue ya kwamba Mungu hata kufurahia. Biblia inasema ya kwamba matendo ya mwili ni haya: ni kuiba, ni kuzini, ni kudanganya, ni kufanya nini, ni kufanya nini. Wakati unataka kuonekana mtoto, alors que uko mama mkubwa, ujue ya kwamba unafanya ujanja, unadanganya. Haleluya. Kama uko mzee, tembea kama mzee. Mimi Elitieni kuheshimu niseme baba. Unatakaje ukue sawa vile kijana wakati miaka haikubali? Unadanganya. Biblia inasema ya kwamba wanaofanya matendo haya hawataona ufalme wa Mungu. Bwana tusaidie sana. Nataka kukuombea ninapomaliza, wewe ambao umesikia neno hili la kwamba unahitaji kujua. Nilikuwa tunafanya kiingilio ili kwamba ujue ya kwamba exercise akili yako tena utafute kujua.
Mungu atakufurahia, mwenendo wako itabadilika na Mungu atakuhimiza katika mambo yote unayoyafanya, kwa sababu wewe unadhihirisha heshima ya Mungu ndani mwako. Mungu akubariki. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru ambao umetupatia nafasi hii ili kuambia watu wako ya kwamba na wapasa kujua, hata na wale ambao hawajui wala walijua vibaya Yesu Kristo wanahitaji kuelewa kwa njia hii, nawe Roho Mtakatifu mwalimu mkubwa upate kuelesha zaidi kwamba wao ni watoto wa Mungu, wamezaliwa na mbegu isiyokuwa ya mwanamke wala mwanaume, lakini wamezaliwa kwa mbegu ya neno la Mungu ambaye isiyoweza kuharibika, na kila ambaye ni mzao wa Mungu hatendi dhambi. Yesu Kristo, acha washike wale wote wamesikia neno lako wakajuta, uwasamehe na tena watie nguvu ili kwamba waweze kurudi tena na kusimama vema katika mapenzi yako. Maana nyakati tunaishi nyakati ngumu, inahitajika Bwana wawezeshe katika jina la Yesu Kristo. Tunashukuru sana wewe ambaye umeweza kusikia haya. Acha upate kulike, acha upate kushare, acha upate kusubscribe, hata acha wewe upate kupartage na wengine. Mungu atakuwa amekubariki kwa njia hiyo. Nashukuru kwa sababu ya wenyeji mtandao huu wameweza kufanya gharama mingi ili kwamba wafanye haya. Mungu awabariki na wazidishe. Wakati wote tunasema hapa, wakati wote ninyi mnabadilika, mnatubu, Mungu akumbuke pia wale ambao wamefanya gharama kwa kuweka mtandao huu wa Gusenga Rw. Mungu apate kuwabariki na abariki neno lake. Amen.